Habari za leo msikilizaji, naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya Balozi wa Usalama Barabarani RSA Tanzania. Tuko kwenye mwendelezo wa masomo yetu yanayohusu usalama barabarani, na leo tutazungumzia kuhusu swala la utamaduni wa usalama barabarani. Kwa kuanza kabisa, kinachotusumbua barabarani tunaweza kusema ni ulimbukeni, yani mtazamo wa kukosa utamaduni wa usalama barabarani. Huu sio utamaduni wetu, lakini huu pia sio utamaduni wa waajiri wetu ambao wanatuajiri kuendesha magari huko barabarani. Lakini pia sio utamaduni wa Mtanzania mmoja mmoja. Lakini pia sio utamaduni wa abiria wala wa dereva huko barabarani. Ndiyo maana kila tunachoambiwa kuhusu usalama barabarani tunaona kama tunalazimishwa. Yakitolewa masomo ya usalama barabarani tunaona jamaa huyu anapoteza muda wake tu. Lakini tukirudi kwenye vyuo vyetu, madereva vyuoni hawafundishi usalama barabarani. Bali kule utakuta wanafundishwa alama, michoro, lakini labda na kuliongoza gari. Lakini niwaambie ndugu zangu, usalama barabarani ni zaidi ya alama. Usalama barabarani ndugu zangu ni zaidi ya michoro. Lakini pia usalama barabarani ndugu zangu ni kujua kupeleka gari, ni zaidi ya kujua kupeleka gari mbele ama kurudi nyuma. Lakini sisi wa Tanzania, kujua kuendesha gari au kumiliki gari inakuwa kama ni swala la ulimbukeni. Kama nitakuwa nimekosea ama nimetumia lugha nzito kidogo, mtanisamehe ndugu zangu. Wachache sana ukiangalia tumezaliwa tukakuta magari majumbani kwetu, ni wachache sana, lakini wengi tunayakutia magari hayo ukubwani. Kwa hiyo maisha yetu na matamanio yetu yanakuwa ni kuendesha gari kuliko usalama wenyewe. Na ndio maana hapo sasa linapokuja lile neno limbukeni. Ndio maana mtu utaona akijua kuendesha gari anafurahi sana, halali hata usingizi. Akipewa kuendesha gari kama ajira anafurahi, yani anakuwa na furaha kupitiliza. Hata mkataba hapo yeye haulizi. Anachojali yeye hapo ni chombo tu. Mtu akifanikiwa pia kumiliki gari ndo kabisa matangazo kijiji kizima. Na ndio maana atataka aendeshe gari lake mwenyewe kutoka Dar es Salaam hadi kijiji huko, wakati hana uwezo wa kuendesha gari safari ndefu. Lakini pia tusipoendesha gari kwa kukimbizana huko barabarani tunaona kama vile hatujaendesha, tunaona kama watu wanatudharau, au wanaona hatujui kuendesha gari. Lakini dereva pia naye hataki dereva mwingine akae mbele yake, kwa hiyo anaweza akaona kwamba huo ni udhaifu. Lakini ukiangalia hawa watu wala hawajaagana, kila mmoja ana safari yake. Sasa hapo utakuta wanaanza kukimbizana, huyu hataki kupitwa na huyu mwingine hataki kupitwa. Lakini madereva wa mabasi ndugu zetu hawa ni limbukeni zaidi. Naweza nikasema lugha hiyo kwa sababu ukikaa kwenye kusikiliza stori zao kueleza vijiweni humo, wenyewe wanaita kijiwe nongwa. Utasikia ile chuma ile kali kishenzi ile. Yani hii mashine moto wa kuotea mbali. Hili jiko hugusi hili. Yani wewe tukitoka hapa tuelekee Mwanza hunipiti hata dakika moja tu. Kwa ufupi, mwendo wa ufahari, kuovertake gari moja au zaidi kwao wao wanaona ni kama ufahari. Ndio maana madereva wa mabasi utaongea nao saa hizi hapa, watakusikiliza vizuri, watakuelewa vizuri. Ngoja sasa wapande kwenye siti zao washike ule usukani. Aisee. Kila mlichozungumza wakiwa chini wamesimama tayari wameshasahau. Kwa hiyo utadhani sio na utadhani sio wale waliokuwa wakiitikia ndio ndio wakati unawapa elimu. Ndio maana utaona dereva akipigiwa mluzi au kushangiliwa, utaona anavyochanganyikiwa. Vijana wanasema anapandisha mori, anajiona bonge la shujaa. Anataka hata mwanawe mdogo yule au mkewe nyumbani angekuwepo aone jinsi huko njiani alivyotengeneza heshima. Akiona ameendesha mumsifu hadi anaweza kwenda kwa mganga kujiuliza kuna nini bana? Mbona jamaa hawanishangilii kabisa? Na kupiga gia kote huku. Kwa hiyo hivyo tuna kazi kubwa sana ya kujenga utamaduni wa usalama barabarani, utamaduni ambao vijana ama watu Tangu wakiwa wadogo wataona hili ni jukumu la kila mmoja. Wataona magari ni kitu cha kawaida sana. Wataona kujua kuendesha ni kama kupata ujuzi mwingine tu wowote. Wataondoa mtazamo kwamba kupitwa na gari nyingine ni udhaifu, lakini pia watafahamu kwamba barabarani magari yanatofautiana spidi, magari yanatofautiana nguvu injini, na kila dereva huko barabarani hasa upande wa mabasi na ratiba yake, lakini ratiba hiyo pia ni tofauti na ya kwake. Lakini hata safari za huko barabarani kila mmoja ana ya kwake. Mnaweza wote mkatoka Dar es Salaam mkatumia Morogoro Road, mwingine akaishia Dodoma, mwingine akaenda Iringa, lakini mwingine akaenda Singida na mwingine eneo jingine lolote. Kwa hiyo kwa hayo machache niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine.